Zenza kutoka kanisa la Kambarage. Nina kikundi cha wamisheni au timu ya wamisheni wazalendo. Tuko hapa Imaraseko kwa ajili ya kazi ya Bwana kama alivyotuagiza, enendeni kwa kila mji mkaihubiri Injili, habari njema kwa watu wote. Tumefika hapa tangu siku ya Jumatano jioni, tukaanza kazi ya Bwana siku ya Alhamisi. Tumetembea nyumba kwa nyumba tukifanya kazi yake Mungu. Lakini kijiografia eneo hili hapa la Imaraseko ni eneo ambalo ni la kifugaji, watu wako mbalimbali. Tumeweza kusafiri muda wa dakika zaidi ya 25 kwa pikipiki kuyaendea maeneo ambayo ni ya mbali sana. Hata tulipofika kule tumekutana na jamii mbalimbali. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameweza kutuma neno lake tukakuta waliokubali. Tunamshukuru Mungu. Kuna nyumba moja mwaka jana tulifika tukafika kwa mganga wa kienyeji, imebidi turudi tena pale pale kwa mganga wa kienyeji. Kuna watu wanne wakampokea Yesu, tulimshukuru sana Mungu. Tukaenda sehemu mbalimbali ambazo tumeweza kufanya kazi ya Mungu. Tuendelee kuombeana, kazi hii ni nzito na ili eneo kwa kweli ni la kimisheni, kwa sababu jamii inakaa mbalimbali, ni jamii ya kifugaji. Ukikuta nyumba tatu nne, jua ni za mtu mmoja, utoke pale tena usafiri umbali wa kwenda kuziona nyumba zingine. Hata hivyo tumeifanya hiyo kazi sawasawa na mapenzi yake Mungu na kama alivyotuagiza. Tunashukuru sana, watu wameweza kumpokea Yesu, watu wameweza kumwamini Yesu. Kuna watu waliokuwa wamerudi nyuma wameweza kurudi kwa Bwana. Kutokana na umbali wa maeneo ikatulazimu kufika eneo moja ambayo inaitwa Mwanghumbu, tukafungua kanisa. Tumeshamwambia baba askofu kwamba afungue kanisa hapo Jumapili akasali nao, maana ni mbali kwa miguu, mtu sio chini ya saa moja mpaka mawili anaenda kanisani. Tunamshukuru Mungu sana, hapo tayari tumeshapanda kanisa. Kwa hiyo kazi ya Bwana inaendelea na tunaendelea kwenda nyumba kwa nyumba. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi anavyotutumia. Asanteni sana, tunawashukuru wote ambao mnapotuwezesha. Mungu awabariki sana. Waumini wa Kambarage mliweza kutushika mkono wakati wa safari na mmetoa sadaka ya nguo zenu. Tumegawa nguo kwa wahitaji. Kuna familia ambazo tunawakuta wazee walioachwa peke yao na watoto, yani unamhurumia, yani anasikitisha maisha alionayo na mahali anapolala inasikitisha sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sadaka hiyo mlioitoa watu wa Kambarage, kama Yesu alivyosema kwamba mlivyowatendea wale mlinitendea mimi. Ina maana hizo nguo mmemvika Yesu, ina maana zile sadaka mmempa Yesu, sio sisi timu ya wamisheni wazalendo. Sisi tunaweza kuwa kama ni punda tu au mwana punda, lakini mmemwangalia aliye juu, aliyepanda yule punda ambaye ni Yesu. Tunawashukuru sana, endeleeni kutushika mkono tunapohitaji. Kazi bado kuna maeneo mengi ambayo hawana kanisa, hakuna mahala pa kwenda kuabudu, na wanamjua Mungu kwa sababu tukiwafikia wanatupokea kwa moyo wa upendo na wanakuwa na hamu kusema kwamba sisi tumemwamini Yesu. Asanteni sana ndugu zangu, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu na hakuna kazi nyingine Yesu aliyoacha hapa duniani. Na kusudi kubwa la kanisa, kuanzishwa kanisa mahala pote duniani, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu ili watu waokolewe. Nia ya safari zote hivi kanisa lolote ni kwa ajili ya kwenda mbinguni. Asanteni sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba nafanya kazi pamoja na wenzangu ambao ni timu moja ya wamisheni wazalendo. Ninao akina mama ambao tumekuja nao hapa Imaraseko ambao tunafanya kazi nao mara kwa mara. Basi niweze kuwakaribisha waseme mawili matatu juu ya kazi ya umisheni, jinsi ilivyo nzuri na magumu wanaoyapitia. Kina mama, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Juliana Nyalama au Mama Kuzenza, ni mmoja wa wanatimu ya wamishonari kutoka kanisa la AIC Kambarage. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika katika maeneo haya ya kimisheni ya Imaraseko. Tumemwona Mungu akitusaidia, tumetembelea watu wengi na watu wengi wamempa Yesu maisha yao. Ni jambo la kujivunia kwamba Roho wa Mungu ameanza kufanya kazi katika maeneo hata ya kimisheni. Kweli tunamshukuru Mungu ametusaidia. Tulishukuru pia kanisa la Kambarage kwa kutuwezesha, kwa kutusaidia kwa michango yao hata tumefikia maeneo haya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, na tuendelee kumwambia Mungu Roho wake Mtakatifu asambae na aeneze neno lake yeye mwenyewe, ili tukienda tusipate shida katika kumtangaza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Suzana Paulo kutoka kanisa la AIC Kambarage. Mimi ni missionari mzalendo, niko na timu ambapo umetuona kama hivi. Basi tulikuwa katika kanisa la AIC Maraseko, tunamshukuru Mungu Mungu tumemuona akifanya kazi pamoja nasi. Tumetembea katika vijiji mbalimbali. Tunamshukuru Mungu tumepata waumini wa kutosha, na tunaomba tuendelee kulisambaza Injili kwa watu wote. Tusikate tamaa, ila tuendelee kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hao ndio wakina mama ambao tunafanya kazi nao kazi ya kimisheni. Ni wakina mama ambao ni jasiri, wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Asanteni sana akina mama, tuendelee kushirikiana na Mungu awabariki sana.
Asanteni wamishonari wazalendo wenzangu